Unajuaga ule usingizi unakujia huku unapiga kwikwi ile na machozi ile, si unajua eh? Yaani uso umekuwa wa moto, yale machozi. Unajua machozi yako ya aina nyingi. Kuna yale machozi yanayotokana na tafakari yako ile ambayo inaleta maumivu kutoka ndani. Hata yale machozi yanakuwaga yamechemka. Sijui kama huwa mna imagine hicho. Machozi yanakuwaga ya moto vibaya sana. Sawa? Kwa hiyo yako hapo usoni hapo yananitiririka, yani yanatiririka, sitoi sauti. Kwa nikapata ule usingizi huku ninafanya ile namna ya kitotototo, eh? Na kwa kweli nilikuwa mdogo. Nimepata tu ule usingizi, ni kama mtu amenihamisha hapo. Alafu akaniletea filamu ya Stefano. Na kwa bahati nzuri nilikuwa nimeshaiangalia ile filamu kwenye maisha ya Yesu, na baadaye tuliwekewa filamu ya Stefano. Kwa nilikuwa nimeshaiangalia ile filamu, kikaletwa kile kipande anapigwa na mawe. Nikakiangalia kile kipande, nikamwona anapiga magoti, si mnajua ile filamu eh? Anapiga magoti hivi, watu wanampiga na mawe, ananyanyuka, wanampiga, damu zinamchuruzika. Alafu baadaye anainua mikono hivi ile kabla hajakata roho, anasema Mungu asamehe hao maana hawajui walitendalo. Alafu anadondoka anakufa. Kilipoishia kile kipande akafa, alafu kile kipande kikaondolewa mbele yangu. Alafu nikasikia sauti inaniambia, Yona, mtesi wako nani? Majibu nilikuwa nayo. Nikasema baba. Alafu ile sauti ikaniambia, ni mtu tunasema ila simuoni. Ananiambia mtesi wako sio babako. Wewe una mtesi mmoja tu, naye ni shetani. Babako sio mtesi wako. Mpende babako. Umeiona hiyo picha? Huyo alijua wanaomtesa sio wanaomtesa. Aliona picha ya shetani ndani ya hao watu. Ndio maana yeye aliwapenda wale watu, ila alichukia shetani aliye ndani yao. Kwa hiyo huna sababu ya kugombana na baba yako. Ile sauti inaniambia, huna, nikikwambia hapa ni kama najiona niko kwenye ule mti. Huna sababu ya kugombana na baba yako, maana baba yako sio mtesi wako. Wewe mtesi wako ni shetani. Kwa hiyo huna shida ya kugombana na baba yako. Unajua nimeamka kwenye ule usingizi hadi najicheka ujinga. Nimeshtuka kwenye ile hali hadi najicheka ujinga. Kutoka pale baba mwenyewe akasema sasa huyu mtoto atakuwa amechanganyikiwa. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu sasa nilikuwa simuoni kama adui, nampenda. Haleluya. Nilikuwa kila tendo, na yeye hakubadilisha anavyonitendea, ila na mimi ndio nilibadilika. Baadaye akamuitaga yule mwinjilisti wa kanisa akamwambia, hivi huyu mtoto huko mmemloga kwa sababu gani? Unajua yeye alikuwa ananikomesha, labda ndio ugali unakaribia kutoka na nimetoka kanisani, atanitandika vibaya sana. Alafu akimaliza kunitandika, mimi ndio naenda ndani kuchukua ugali na upeleka pale tunapokulia. Zile meza za wafugaji mnazijua eh? Ile kaa huko na mimi nakaa huko, alafu tukutane hapa tutandike. Kwa mimi ninakaa pale na tumekaa pale wote, mimi ndio nawaambia watu wanawe maji. Alafu tukimaliza hapo pena mimi ndio naomba Mungu bariki chakula hiki. Ukumbuke ametoka kunikumuta vibaya sana. Alafu tunakula, nina amani kiasi na kwamba hajawahi kunitendea kitu kama hicho. Kwa kaa ananitizama anasema huyo atakuwa amechanganyikiwa. Ili haikuchukua hata mwezi, akasema huyu hata ukipiga huyu atakuwa amechanganyikiwa, sitampiga tena. Haleluya! Upendo huo ndio upendo wa kiungu. Tunaposema upendo, manake inashinda ile chuki ulionayo. Kuna watu watakutendea vibaya, na ninapoongea hapa kuna watu huwapendi, sio? Jamani, si kuna watu huwapendi? Wapo eh? Wapo eh? Yaani kuna mtu humpendi tu, amekufanyia mambo fulani yanasababisha usimpende. Lakini sasa ule utu wa ndani unabeba upendo hata kwa adui. Haleluya. Huna shida na uadui na mtu. Wale waliokuchukia unawasalimia za asubuhi. Wale ambao walikuwa na shida na wewe unawaambia sina shida na ninyi, nawapenda tu, nawapenda tu. Na mimi nasema pokea pendo la Kristo katika utu wako wa ndani. Pokea hilo tunda la upendo, ukawe sababu ya upendo kwenye familia yenu. Haleluya. Na unajua nyinyi hamjui, hata huwezi kumuombea mtu Kama humpendi. Si ndio jamani? Na ndio maana mimi nataka niwaambie, utakuja kugundua hata wale waliovaa vinguo vifupi hivi wanaojiuza wale, utakuja kugundua wale ni watu wa muhimu sana. Mungu anawapenda sana wale. Anapenda kila mtu Mungu. Ndio tofauti yetu. Mungu anawapenda wale wabadilike. Mimi namkumbuka Mungu alivyonipenda, sikuwa na kitu kizuri. Hivi Mungu alivyonipenda mimi nilikuwa na nini unadhani? Nilikuwa na dhambi. Kwa hiyo siku ile aliponionyesha pendo lake Mungu, kitu nilichochangia katika pendo lake, nilichangia dhambi zangu. Yaani amekaa upande huu na upendo wake, mimi nina dhambi. Unaona? Akaniambia, njoo mwanangu Yona, tubadilishane hapa. Mimi ninakupenda. Wewe chukua pendo langu la kukusamehe, wewe nipatie dhambi yako. Upendo wa Mungu, upendo hauhesabu mabaya, si mnajua? Upendo haujivuni. Upendo hautakabali.